4 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii na imani utakuwa umekutana na video za huyu dada anayefahamika kama Malkiz Saidi, na by the way amekuja na kampeni mpya ambayo inafahamika kama Nainuka Tena. Ni kampeni inayomgusa au kumshika mkono mtu yoyote aliyofanyiwa ukatili wa kijinsia katika umri mdogo, na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamepitia huo ukatili akiwa katika umri mdogo sana. So video zake zimepostiwa akipromote hicho kitu kwenye peji mbalimbali kubwa hapa Tanzania. Sasa baada ya video kupostiwa, kuna comments na masuala mapya ambayo ameibuka kumhusu yeye, ambapo wengi wanasema anahusika na mapenzi ya jinsia moja. By the way, nimeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Catherine Octavian amekuja kuposti. Huyu ni anahusika na kupambana na mambo ya jinsia moja, mambo ya ulawiti wa watoto na vitu vingine ambavyo ni kinyume na sheria za Tanzania au na maadili ya Tanzania, lakini pia ni investigative journalist. So amekuja kuposti na kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na huyo Malkia Keys, ambapo amekuja na hiyo kampeni ya kuwaelimisha watu, watoto wadogo na watu wengine ambao wamepitia hizo changamoto. Nataka nikuwekee tu video utazame kidogo namna ambavyo amezungumza huyo Catherine Octavian kuhusiana na Malkia Keys, then nitakuja kukusomea kitu ambacho amezungumza pia Malkia Keys baada ya video kuwekwa hapa ikizungumza kuhusiana na mambo ya jinsia moja, kama anayafanya kweli au hayafanye kweli. Tutakuja kuelewa ni kitu gani kinaendelea hapa. Msikilize huyu Catherine Octavian.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba masikio yenu na macho yenu kwa dakika kadhaa chache kwa sababu hii ni ya muhimu. Mnamwona huyu binti anaitwa Malkiz. Ninaona sasa amekuja kwa mfumo mwingine. Mwaka juzi kamati yetu ilimripua kutokana na tabia yake ya kusaga wanawake wenzake. Afu ni Mtanzania mwenzetu binti. Ni msagaji, yani ni wale wasagaji kweli kweli. Yani anasaga sana wanawake za watu. Anasaga mabinti. Sasa tulipomlipua mwaka jana, na ana taasisi, alikuwa anasema ana taasisi hapa nchini Tanzania ya kusaidia sijui wahanga, sijui watoto waliofanywa sijui mambo ya ajabu huko na nini. Mi naita mambo ya ajabu kwa sababu mimi haingii akilini eti mtu ni msagaji, ni shoga, eti akajifanya kwamba eti anatetea maadili ya Tanzania, eti anasaidia watoto. Yaani hicho kitu hakipo. Yaani tunakikataa kwanza. So akanitukana kwenye Instagram, akaposti picha, then akanitag, akaniandika Catherine Kahabi kama unavyoona hapo. Ukimaliza kutunga uongo na kamati yako uchwara, njoo nikupe ukweli. Akaniita mimi muongo kwamba nimemsingizia yeye sio msagaji and so on. Sasa kabla sijaenda, hebu angalia kwanza hii video yake Malkizi Hudumejiki. Hapa tena tumenyofoa. Zipo video zake nyingi, lakini hii hapa kwanza. Angalia anavosaga wanawake wenzake. Huyo ndo mtu ambaye anaonesha uchungu kwamba sasa hivi anataka kusaidia watoto wahanga waliofanyiwa ukatili. Sikiliza, sisi mbinu zenu zote tunazijua. Mara ya kwanza binti alikuwa na kashfa hadi ya kuvunja ndoa za watu. Na nakumbuka kuna miaka ya nyuma sana. Yaani naweza nikasema hata miaka kama 10 hivi imepita. Alifanyiwaga mahojiano miaka 10 au hata 10 ni mingi. Miaka kama 7 hivi au 6. 7, 8 kasoro 7. Alifanyiwa mahojiano na mwandishi mmoja hivi, jina lake anaitwa nani? Wa Global Publishers. Alifanyiwa, jina nitalikumbuka, Hamida, something like Hamida. Alikuwa anaitwa Hamida Hassan. Huyo mama alikuwa mwandishi wa Global Publishers, wa magazeti ya udaku ya kipindi hicho. Aliwahi kumfanyia mahojiano ubinti na video zake zipo. Akawa anasimulia jinsi ambavyo anavunja mpaka ndoa za watu, wa mama anakwambia wanamkimbilia na nini. Huyu binti huyu. So ikaenda ikaenda. Baadaye binti akaja kuibuka kanisa la Mlima wa Moto, akajifanya ameokoka, kwamba ameacha anaenda kuokoka. Lakini sisi tunajua techniques zao. Na niliwahi kumcomment hapa akakasirika, akanicomment uongo, sijui ni nini, Mlima wa Moto sijui nini. Sasa akujua kama mimi ni familia pale.
So hiko ni kitu ambacho amekizungumzia Catherine Octavian, ameposti kabisa kwenye page yake ya Instagram. Ukienda utakutana nayo hiyo video, na amesema Malkia Kizz amekuja na hiyo kampeni kuendeleza kupromote mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho amekizungumza. So baada ya kuposti hivyo, Malkia Kizz mwenyewe kaja kujibu kwenye page yake ya Instagram. Ameweka temporary post, ameandika maneno hapo na ameweka baadhi ya interview ambazo amezifanya miaka ya nyuma kidogo. Nimeona akafanya interview na Global miaka kama 8 iliyopita kuhusiana na swala ambalo lilikuwa limewekwa hapo, na hiyo headline ilikuwa inasema binti mwenye umri wa miaka 19 aliyetembea na wake za watu, huyo hapa. So ukienda kwenye maneno ambayo ameandika Malkia Kizz, ameandika kichwa cha habari akihusiani na maelezo humo ndani. Akasema sasa mtu anakuambia hiyo story ya kutunga ni mbinu mpya nimekuja nayo kurubuni watu. Sasa hapo nilikuwa na miaka 19 mwaka 2016 na sina taasisi, sina connection, hakuna wazungu wala wachina. Cha kushangaza zaidi, Auntie C anadiriki kusema kuwa walinifukuza kanisani. This clear shows hakuna hata sehemu za wakosefu kupata faraja. Napo kuna masinema inasikitisha sana. Nyumba za ibada, sema japo sio kweli, ila acha nikubaliane na wewe, maana kujitetea sana nao ni unyonge. Hizo picha zote za wanawake niliokuwa nao mimi mwenyewe ndo naziposti, na ndio maana wewe unazo, usije ukasema tumechunguza kwa kina, na ukitaka mpya niambie nikupe, maana hizo zote zilipendwa, kwa maana kwamba ni za zamani. Na akasema kwamba sasa iko hivi, sina sababu yoyote ya kumwogopa mtu yoyote, nikipata au nikitaka kufanya LGBTQ activities naweza, ila hiyo sio priority kwangu. I have much bigger thing to do than that. Wako activities wanafanya kwa ajili ya kuelimishana na kupeana support, and I think they are doing so well. Na Watanzania nisiwadanganye, kama ningeamua kufanya au kama ningetaka kuwasaidia, nikitaka kuwasaidia hao LGBTQ, sitosita kuwasaidia as an individual. Najua asilimia nyingi wa Tanzania mmezoea kuwa manipulated. With me it is different. Siwezi kuwa mnavyotaka ili mnipende, kwa sababu I'm here to make a positive impact. My identity does not define my value and my potential. Sasa mnaweza kuendelea kuongea. So baada ya kuposti, comment nyingi zimekuja, wengi wakimwattack na kumwandama, bado wakimuita anaendelea kudeal na mapenzi ya jinsia moja. By the way, nimeona comment nyingi sana ambazo amezungumzia hapa. So mpaka sasa hivi bado haijaeleweka kama ni kweli Malkia Kizz anafanya hivyo vitu, lakini kwa namna ambavyo amezungumza hapa ni kitu ambacho hajakikataa kwa 100%, na kwa namna ambavyo Catherine Octavian amezungumza anaonekana kuna ushahidi ambao anao, na nimeona pia Gwajima amekuja kuandika comments, ameandika salam, hiyo taasisi inaitwaje na imesajiliwa na wizara gani? Tafadhali kwa ufuatiliaji zaidi wa hizi tuhuma, kwa sababu ni tuhuma amemshtumu, na nimeona comments nyingi zimekuja hapa, wengi wakitaka mama aendelee kufanya uchunguzi Gwajima kuhusiana na Malkia Kizz. So ni kitu ambacho kinaendelea chini chini, bado kila mtu anaendelea kukizungumzia kuhusiana na hiyo issue, na bado inaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii na kuzua maswali kwa baadhi ya watu. Una mtazamo gani kuhusiana na video ya Catherine Octavian ambaye amezungumza pamoja na Malkia Kizz, ambapo amemjibu kwenye ukurasa wake wa Instagram? Make sure subscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Info 1 Extra.
Wananiita Tosh. Osh osh. Kichwa moshi hazintoshi.